Nani huyo? Mbona una wasiwasi?
Ni Liam. Yupo nje.
Mbona umebadilika ghafla?
Hiko ndo kitu nakitaka, maana naona unajali sana kuhusu mimi.
Daily wewe usikii, unapenda shortcut mno.
Sasa mbona mnataka kuondoka kwenye nyumba ya kifahari mwende Uswazi? Kwani mnateseka hapa?
Next time utafanya kila kitu. Sawa?
Asante. Hello Zuu.
Asante. Na nashukuru kwa kunisikiliza pia.
Utanisaidia kujua Jafari anapenda nini na nini hapendi.
Mama, Jafari, kapumzikeni. Mimi nitampeleka na Zuu.
Maisha gani sasa haya? Mbona magumu sana? Nyonzo, hata usinipe upendo kidogo. Nyonzo, naomba kuongea nawe kama utojali. Mbona unijibu sasa? Hizo dharau lakini.
Aika, sina kitu cha kuongea na wewe. Naomba niache tafadhali. Au niende kwa mpenzi wangu Zuu. Nikimwangalia huwa napata amani.
Sitamani Zuu angekuwa na Jafari.
Roho inaniuma sana. Hello. Nimekunyoshea nguo tayari. Hope nimeweza.
Asante sana Aisha.
Karibu. Chukua muda wako ujiandae sasa. Sawa?
Kwani hadi unifuate nyuma nyuma kama kumbikumbi? Eh? Mkuu basi.
Kwa hiyo unataka nani ashinde kule peke yake? Mbona hujali Nyonzo?
Nijali kuhusu nini? Hebu acha kunivuruga ika, sawa?
Kwa hiyo ulitaka kuniacha nyumbani peke yangu. Hela za matumizi?
Sitaki kusikia hizo kelele zako, sawa? Kama shida ni hela, nitakutumia kwenye simu. Ah, rudi basi.
Nyonzo, siendi popote. Tena usisahau, hapa pia ni kwa dada yangu.
Sawa. Basi kama umekuja kwa ajili ya dada yako, basi focus kwa ajili ya dada yako. Mimi fanya kama vile haunijui.
Ila we ni wa ajabu sana. Mkipata matatizo ndo mnafanya kunijali. Sijui mkoje yani.
Yaani jana umenikwaza sana wewe. Siwezi hata kufurahia. Yaani unafanya vitu bila hata kunisikiliza.
Msamehe baba yako mwanangu. Ipo siku atakuwa na sisi na atakupenda sana.
Binti yangu, umeamkaje?
Salama mama, sijui wewe.
Mimi nipo mzima tu. Umekuja saa ngapi? Sijakuona.
Hata sina muda mrefu sana mama yangu.
Sawa. Kuna jambo pia nataka tuongee.
Haya mama, nakusikiliza.
Tabasamu lako hilo linanipa matumaini.
No mama, kawaida tu.
Asante kwa kumpigia Jafari pasi nguo zake.
Mama, nani kakwambia jamani?
Lazima nijue. Kwani hadi niambiwe?
Jafari ni lazima atakuwa amefurahia sana kiukweli. Alikwambia neno gani?
Hakuna mama, zaidi tu ya asante.
Asante kwa kumpa Jafari kampani. Moyo wake unaumia na mapenzi. Ila kwa sasa naona anafurahia sana kampani yako.
Najitahidi mama, ila sio sana.
Umeweza bwana. Nafurahi kwa kuwa kijana wangu siku nyingi alikuwa mpweke. Sasa hivi kidogo ana amani na furaha moyoni.
Simu yako imenishtua sana. Kuna nini kwani Zuu?
Sijui nianzie wapi dadangu.
Wewe anzia popote tu. Usikae kimya. Zuu, hebu ongea basi. Usikae kimya, wewe ongea.
Dada, Nyonzo kuna ujinga alifanya. Sasa unataka kwenda kuniharibia. Kiukweli sina mimba mimi.
Umefanya yote sababu Jafari, si ndio?
Ndiyo dada, yeye nachanganyikiwa.
Usijali mdogo wangu. Kila ulichopanga kitaenda vizuri, sawa? Jafari sidhani kama anakufikiria kwa sasa. Wewe endelea tu na mambo yako. Mimi nakushauri kitu. Msamehe Nyonzo na mwanze upya. Anakupenda sana. Huo ndo ukweli. Anakupenda na anakuthamini. Nikiangalia macho yake naona upendo dhidi yako.
Sidhani dada. Penzi langu la mimi na Jafari liliingia doa kwa sababu ya Nyonzo. Siwezi kuwa na Nyonzo mimi.
Mdogo wangu, maisha yako ya mapenzi magumu sana.
Hata mimi sielewi. Naona balaa kila kukicha.
Unahitaji nikusaidie nini mdogo wangu? Niambie.
Sitaki kumkwaza mama Jafari. Ni lazima aamini nina mimba. Kingine, naomba Aika uishi naye. Aika ana mimba ya Nyonzo dada.
Hii kali. Aika na mimba ya Nyonzo?
Una shida gani? Mbona upo hivyo kijana wangu? Niambie tu. Nani unamfikiria? Aisha au?
Nahisi moyo wangu unashindwa kujigawa mamangu. Sijui nini mamangu nahitaji kwa sasa. Nakosa kufanya maamuzi.
Kwa nini unashindwa kufanya maamuzi?
Najitahidi kuwa karibu na Aisha, lakini mama, nafsi yangu mimi bado haijapata kabisa kile ambacho mimi nahitaji. Yaani mama, najitahidi sana nafsi yangu mimi nimpende, lakini naogopa sana mama kuja kujutia maamuzi yangu hapo baadaye. Nimechanganyikiwa mama, hata sielewi, japo sitaki Aisha aje kuumia kwa ajili yangu.
Nina neno nataka kukuambia.
Nakusikiliza mamangu.
Ruhusu moyo wako usikusaliti. Mpe nafasi Aisha katika moyo wako. Mtandaze kote. Ruhusu sauti moja itawale maisha yako. Zuu kasha move on na maisha yake. Anatarajia mtoto na Nyonzo. Si ajabu ukasikia wana plani ya kuoana hivi karibuni. Mpe Aisha nafasi katika moyo wako. Ni msichana mzuri sana kwako. Mimi ni mama yako, siwezi kukushauri vibaya. Aisha ndo mkwe anayenifaa na atakayekupa furaha.
Hi handsome. Unajua nini? Mimi nakupenda na utakuwa wangu milele. Yaani Zuu akikusogelea na kuchoma kisu Zuu, utakufa. Yaani nabaki mimi na Jafari wangu.
Kwa bahati mbaya, moyo wake uko kwa mtu mwingine. Nyonzo, unatakiwa kutupatia muda mimi na mtoto wako, sio kwa mtu ambaye hata hakuwazii.
Nuna, pasuka. Mimi ndo mama mtoto wako Nyonzo. Hata ufanyeje, hata dunia igeuke, hauwezi kubadilisha hilo.
Nilionana na dada, amekubali kumpokea Aika ili safari za huku zisiwepo kwake, maana imekuwa too much.
Sawa, ila kuna habari mpya umesikia huko
Habari gani hiyo?
kuhusu Jafari na Aisha? Nasikia wataka kuoana.
Nilisikia. Ni jambo jema na zuri.
Pia nitarekebisha kwa Aika. Nitajitahidi kumpa upendo na mwonaga huruma kuna wakati.
Utakuwa umefanya vizuri sana, na mimi pia utanifurahisha mno.
Usijali, nataka uwe na furaha muda wote.
Sio mimi tu, akiwepo na yule aliyokuwepo mtaani.
Ila naomba unisaidie jambo. Mbona mimi na wewe tusiache haya maigizo? Tuishi katika ukweli kama hautajali.
Ukweli gani huo?
Kilio changu ni kile kile siku zote Zuu. Ni kuishi mimi na wewe kama mke na mume.
Mbona unanibusu bila ridhaa yangu Nyonzo?
Wewe ni mke wangu lakini au unajisaulisha?
Usisahau kuwa tupo katika game mimi na wewe.
Lakini hiyo game mimi nimechoka kiukweli. Maisha haya mpaka lini sasa?
Sina hisia na wewe hata kidogo Nyonzo. Hata ufanye nini, ukweli ni huo. Sikupendi na moyo wangu haupo kwako.
Usiseme hivyo Zuu. Naumia moyoni lakini.
Umia, lakini huo ndo ukweli. Mbona wewe umpendi Aika? Na mimi pia sikupendi na moyo wangu haupo kwako. Wekeza mapenzi yako kwake na sio kwangu, sawa?
Tutaambia nini watu ambao wanaijua mimi na wewe kwamba ni wapenzi?
Sasa nani anajali? Nani?
Mimi najali Zuu. Wewe kama hujali, mimi najali sana. Naomba usinifanyie hivyo tafadhali.